Iliwekwa nadhiri wakikuwa wao
Waungwana huanza na salamu.
Salamu? Salamu mimi kanisaidia nini? Salamu maana yake nini? Wewe ungetaka salamu si ungeanza kusalimia kujua wanawake za watu kina nani na wengine kina nani? Sikiliza nikwambie kitu wewe kijana. Umefika inatakiwa uulize. Sio unavamia vamia tu wake za watu. Na nimekuja kukupa onyo. Ole wako nikuone tena na mpenzi wangu la shida. Utakanijua kama mimi ni nani. Leo kanta kicha na makulu. Sasa utakuja kujua kama nyanya au kachumbari bila kitunguu ni nyanya za kuungia mboga au ni nini. Lola kimiso kiti meso kankoso.
takiwa achane, imekuwa kimbembe tu. Tatizo la wazazi walifosi mapenzi.
Wewe tena.
Ndo mimi. So mimi nimekuita hapa kuna kitu nataka nikwambie. So toka mara ya kwanza nilivyokuona nimetokewa kuvutiwa na wewe. So kwa hiyo nakupenda sana.
Inawezekana nikawa sijasikia vizuri. Ulichokitamka kimetoka ndani ya moyo wako? Sawa. Kwa hiyo kipo sahihi. Sawa. Ila kinachonisikitisha kuona kuwa nimehisi muongea upuuzi ambao sikutegemea kama ungezungumza. Na kuheshimu sana.
Kwani mimi na kasoro gani mpaka nisipendwe na wewe?
Kwenye swala la kasoro na ubaya, inawezekana wewe ukawa huoni, ila sisi tulioko pembeni ndio tunajua kasoro na ubaya ulionao. Nikwambie kitu, pole kwa huo muda uliopoteza, ila kwangu hilo ni gumu, wala haliwezekani. Na kama hamna kazi ya kufanya, jishughulishe kwa namna nyingine. Sawa?
Kwani mimi kupendwa na wewe dhambi au? So mimi si nimekwambia tu hisia zangu kuwa nakupenda.
Kimbembe na kisanga purukushani, wejegwa na ndamwa na majini, sababu ya kuivunja nadhiri. Nje ya pakaliki wala chumbani, na wote anatafuta mchawi nani, sababu amevunja nadhiri. Kule ya pakaliki huku wapakaliki, kimbembe na visanga yani fulu mtiti, sababu ya kuivunja.
Udogo, hebu njoo. Njoo kwanza. Njoo tuelewane tabia. Umesikia? Wewe una tabia za kunijua jua, umesikia?
Sikia.
Sisteri siku pale umesimamisha kwa mfanya naye nini?
Blaza, nisikilize.
Mimi sio bla zako, umesikia? Mimi sio bla zako, umesikia?
Aya, baba. Blaza.
Mimi mambo ya kijinga sipendi.
Sawa.
Umesikia? Mimi sitaki kujua. Umesikia? Na sitaki kujua mimi sio bla zako, umesikia? Wewe mbuga kama mambuga wengine.
Sawa blaza.
Sisteri sasa ulikaza naye kwa nini pale barabarani unamsimamisha unajiona wewe kidume? Wewe una kidume.
Nisamehe blaza, nisamehe.
Ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu. Vipi jamani?
Ndugu zako nani? Wewe unamjua huyo? Alichokifanya unajua au unakomaa tu? Wewe ndio mshauri wa mtaa wote, ndio unashauri wewe.
Hapana, ila anaumia huyo.
Mimi unaweza kumfanya chochote ninachokijua mimi, umesikia?
Sawa, msamehe kijana mwenzetu huyo. Msamehe blaza.
Mbona sikujua kuja tu kama puto.
Sawa, msamehe.
Jiheshimu, mimi nakuelekeza. Sio kila kitu unachokiona unaweza kuleta na magani.
Nakuomba ndugu yangu, mimi naomba msamehe kwa niaba yangu, sawa? Kwa sababu ni kijana mwenzetu kakosea. Mimi naamini haitokuja kujirudia tena.
Wewe mtetezi.
Hapana, ila
Usinishike mkono.
Sawa.
Haya, kimbiza mbio mwange. Kimbiza mwange na kesho nikikukuta na sisteri kama kawaida ni judo mzee, unapigwa danadana kama kareti. Naweza nikakuvunja. Afu sikiliza, mimi mwenzako siogopi mtu, mimi unifanye chochote, usikia? Mimi naenda China nijifunza mimi kukokotoa kupiga kupasua pua faster. Endelea kutetea, kamtetea hadi bibi yako asingiliwe na maji maporomoko.
Kule hapakaliki huku hapakaliki, kimbembe na visanga yani fulu mtiti, sababu ya kuivunja nadhiri. Tatizo ni nadhiri.
Shoga yangu niambie imekuwaje?
Kama nilivyokuambia shoga yangu, nimeenda kwa yule mkaka, kanikatalia kata kata. Sielewi hata anafanyaje.
Tu shosti. Kwa hiyo tunafanyaje sasa hapo?
Kama unavyojua, unajua kabisa yule nampenda sana. Sijui unanisaidiaje hapo.
Usiwaze shoga yangu kuhusu hilo tu, ondoa shaka kabisa. Si unajua neno likifika kwangu alipoi eh? Si unanielewa lakini shoga yako jinsi nilivyo? Yaani kuhusu swala hilo, ondoa shaka, niachie mimi nitalimaliza. Mbona yule kwangu achomoi?
Kweli utaweza?
Yaani kazi hiyo niachie mimi. Si unajua shoga yako sijapoa kwenye haya mambo eh?
Sawa, unajua kabisa nampenda sana. Kwa ufanya hivyo.
Usiwaze, yani usiwaze, jambo lote niachie mimi. Unajua neno kwangu likifika lijai kupoa.
Sawa, nakuamini.
Haya sawa shoga yangu, nawe uchangamkege basi maanake ulivyopoa.
Haya bana.
Waliposema penzi,
Katele, kuna vitu sivielewi, vinanipa maswali mengi yasiokuwa na majibu.
Kitu gani hicho brother?
Katele, kumekuwa na nyakati za mabinti tofauti tofauti kupishana hapa nyumbani, na huo muda wote wamekuwa tu ni kuulizia tu wewe, rangi tofauti, mionekano tofauti, rika tofauti. Katele, hivi unaijua hii dunia kabisa ilivyo, mdogo wangu? Nini tafsiri na maana halisi ya haya unayoyafanya? Unajua hatima yako? Dunia imekwisha, miaka imekatika, ulimwengu umepotea. Katele, hizi nyakati tulizonazo ni nyakati zenye maradhi tofauti tofauti na yenye aina mbalimbali, ambayo mwisho wa siku huwezi jua ni maradhi gani yamekuua.
Sawa brother, mimi nimekuelewa. Nafikiri haitojirudia tena. Alafu nimekumbuka brother, kuna mtu alikuja hapa, ila ujio wake sio mzuri, maana alikuja kipindi akiwa amekasirika sana. Aliponiona akaanza kuniambia kwamba sijui kuna binti anaitwa Rashda, niache kumfuatilia huyo binti. Yaani sijamuelewa kabisa, alikuja akiwa amekasirika sana na hatukuweza kuelewana. Baada ya hapo yeye akaondoka zake. Amenichanganya sana.
Rashida unamjua mimi au Rashida mwingine?
Inavyoonekana ndo huyo huyo, maana ndo aliyekuwa akimzungumzia.
Sawa, nimekuelewa. Kwenye hili la Rashida nitalifanyia kazi na litakwisha kabisa, wala sikupe pressure na mashaka. Ile niliyokusisitizia, badilika, nyakati zimekwisha.
Sawa brother, mimi nimekuelewa, haitojirudia tena.
Sawa, unaweza kuendelea na majukumu yako.
sababu ya kuivunja nadhiri. Nje ya pakaliki wala chumbani, na wote anatafuta mchawi nani, sababu amevunja nadhiri. Kule hapakaliki huku hapakaliki, kipembe na visanga yani fulumti,
Hey. Mdada, sina hata hamu na wewe.
Kwa nini?
Ah, unakumbuka ile siku ambayo tumesalimiana pale bondeni? Tukawa tunaongea ongea. Ile siku kakako akaniacha tu. Lakini tumekutana siku nyingine. Baba yule mbaba anapiga. Hey, jamani. Yaani hata hivi ninavyoongea nahisi kama yupo mtaa huu, yule alinidondosha kipigo juu ya kipigo. Yule jamaa yule, sija hata nikwambie nini. Yaani kwa maana kwa kipigo kile alichonipa bila kutokea watu, sina imani kama hata sasa hivi nikiwa kwenye hali gani. Yaani bila yule jamaa, we acha tu.
Pole sana rafiki yangu Sauli. Tena pole kwa kilichokukuta. Kwani kuna mtu ambaye amekusaidia?
Kuna mtu amenisaidia ila kwa jina simjui. Ila anapojua tu anapokaa kwa mzee fulani hivi, sijui mzee fulani hivi anaitwa mzee Kiungo.
Pole sana kwa kilichokukuta rafiki yangu. Acha tu mimi niende. Maana kaka yangu na akili hizo mbili. Hakitukuta tena hapa, yatakuwa mengine.
Sawa. Hilo litakuwa limeisha, ila tunaomba ukaongee naye.
Sawa rafiki yangu Sauli, sijali.
Kuhusu hilo limeisha. Niachie mimi. Kakaangu namjua kuanzia utandu hadi ukoko. Kwa hiyo kuhusu hilo limeisha. Hivyo basi naomba tu niende.
Sawa, ila nikuombe kitu. Ukikutana naye kakako, mwelekeze kuwa bwana tusameane, anisamee mie, maana mimi sipo vile anavyonifikiria, tofauti kabisa. Sijui unanielewa dadangu?
Sawa rafiki yangu, kuhusu hilo niachie mimi.
Aya, sawa. Baba anapiga. Acha.
Sababu ya kuivunja nadhiri, nje ya pakaliki wala chumbani, na wote anatafuta mchawi nani, sababu amevunja nadhiri.
Hebu acha kwanza misahani yako kuosha.
Wewe una nini wewe?
Hivi Rashida, wewe unanichukuliaje mimi?
Nimefanya nini?
Kwani unafikiri unayafanya hapa mtaa mzima watu watashindwa kuja kuniambia mimi? Hivi umesahau upendo wangu kwako? Kwa ajili yaka kamgeni? Naona umejisahau. Umesahau nadhiri walioweka wazazi wako na wazazi wangu.
Waliweka wazazi wangu, sio mimi.
Aha. Kumbe unaleta jeuri. Sasa nisikilize. Hako kakikaragosi kako hako nitakipandikisha na maguru na kitajua kama mimi ni nani, alafu kitakoma kuvamia vamia mapenzi ya watu kwenye vijiji wakati vinafika.
Anza kwanza na mimi kisha utamfuata yule.
Aha, kumbe ulikuwa unakataa, sasa umekubali mwenyewe. Haina shida. Mimi najua nini cha kufanya. Nitajua nini cha kufanya.
Ukiona hivyo ujue upendwi. Mbona unang'ang'ania wewe?
Kwa leo mimi nang'ang'ania. Lakini ukasahau kila kitu Rashida. Nini nilichokikosea? Mimi nina matatizo gani? Sina upendo mimi kwako.